Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Official Nai. Nai bwana aliweza kutafutwa na Juma Lokole. No, Nai ndo alimtafuta Juma Lokole baada ya kuwa Juma Lokole bwana kaposti video ya Pacome akiwa na mwanamke mwingine chumbani. Na baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameiposti hiyo video, kuna maoni mengi ya watu, kila mmoja alizungumza lake kuhusu Pacome kuwa na huyo mwanamke, lakini naye yeye alikanusha na kudai kwamba yule sio Pacome. Yule sio Pacome, kwa sababu naye yes anamjua Pacome ni mpenzi wake. Kwa hivyo ameangalia ile video kwa makini na kujua kabisa kuwa huyu sio Pacome, either ni editing au ni mtu mwingine. Unaona bwana, lakini naye anakwambia yule sio Pacome. Ambako Juma Lokole ameposti hizi ni chat za ambazo zilikuwa zimeonyesha akichati na Nai, ambapo Nai alimtafuta kwa kumwambia kwamba wewe sio yeye, Pacome ana tattoo mpaka huko mikononi juu. Kwamba Nai baada ya kumuona huyu wa kwenye video ambayo Juma Lokole kaweza kuposti, Nai anasema sio Pacome, Pacome ana tattoo mpaka mikononi kwa juu. Sasa Juma Lokole akaja akasema kwamba bora kama sio yeye jamani, maana hii kesi ingelikuwa ni ngumu sana. Naye akasema kwamba angalia Insta story yake baby, yeye ana matatuu, hiyo video gani hiyo, mambo yako hivyo. Na Juma Lokole akaja akasema kwamba tatuu za Pacome nimeziona, ila video inanichanganya sana hiyo, au ndiyo mambo ya AI. Naye akaja akasema yes baby, sio yeye, niamini mimi. Juma Lokole akasema kwamba haya baby, nimekuelewa. So huyo ni Juma Lokole pamoja na Nai, ambako Juma Lokole bwana ameweza kutafutwa na Nai, na Nai akasema kuwa sio yeye, sio Pacome, bali ni mtu mwingine huyo, kwa sababu Pacome ana tattoo mpaka juu. So Juma Lokole anasema au ni mambo ya AI. Sasa hapa Juma Lokole akaja akasema jamani, Nai anamtetea bwana. Huyu akaja akasema ni ngumu mno kumshauri mtu anayekaribia kutapeliwa, nieleweni mimi jamani. Sasa huyu hapa anasema kwamba eti ni ngumu sana kumshauri Nai kwa sababu Nai ndio hivyo, yuko kwenye mapenzi, yuko kwenye penzi zito. Ni sawa na mtu aliyekaribia kutapeliwa, yani unakuta tayari kashajaa kwenye mfumo, kwa hiyo kumchomoa pale inakuwa ni kazi kwelikweli. Eti ni ngumu sana kumshauri mtu anayekaribia kutapeliwa. Inakuwaga ni ngumu, inakuwaga ni ngumu sana. Huyu akaja akasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba da, tusomeshe watoto wetu jamani, tusomesheni watoto wetu jamani. Huyu akaja akasema kwamba amemcheat but you can't let him go. Amekucheat but you can't let him go. Mrs. Mvumilivu, Mrs. Another Chance, Mrs. I wanted to build my man. Pumbavu kabisa. So huyu hapa anasema kwamba eti naye amechitiwa lakini hataki kumwacha Pacome aende. Mrs. Mvumilivu, Mrs. Another Chance, Mrs. I wanted to build my man. Pumbavu. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka jamani. Huyu akaja akasema Mrs. Maokoto, kwa sababu kwamba unaonekana unamjua sana Nai vizuri na hapo uko na fekero. Huyu akaja akasema kwamba Mrs. He will change, Mrs. Uvumilivu, Mrs. My man, Mrs. atakuchezea atarudi kwangu, maana hapa ni kwake. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba mwanaume ni mtu wa kumtetea, kwamba mwanaume ni mtu wa kumtetea. Kaweka emoji za kucheka na broken heart, kwa sababu kwamba wanawake tunapenda sana kutetea ujinga isee. Yaani mtu unaona kabisa video alafu bado unatetea. Huyu akaja akasema yani ni ulimbukeni, kwa sababu kwamba AI angekuwa mtu basi, tungekoma kumsingizia kila kitu. Huyu akaja akasema kwamba ila kweli hana tatuu bwana, kwa sababu kwamba ni Pacome hamna kumtia mtu moyo. Huyu akaja akasema kwamba huyu naye hata kama mapenzi upofu, lakini mwenzetu amezidi jamani, ni mpofu Promax. Kwamba bwana hata kama mapenzi ni upofu, lakini Nai kazidi. Nai kazidi. Yaani yeye ni mpofu Promax. Haya bwana.
Huyu akaja akasema kwamba baba bwana wa umma. Eti bwana wa umma. Huyu akaja akasema kwamba safi Nai, anasema kwamba mtetee hadi akuue. Huyu akaja akasema du, kweli mapenzi ni upofu. Anasema Mungu akinijali ya mtoto wa kike nitahakikisha nampa elimu nzuri sana na kumwandalia maisha mazuri sana ise. Huyu akaja akasema kuna mipumbavu ina elimu ina pesa lakini bado wako na udwanzi. Huyu akaja akasema kwamba mtengenezee kinyago cha Pacome ili akikua awajue vizuri. Huyu akaja akasema binadamu tunatofautiana mioyo na wengi ni kutokana na maisha waliokulia, lakini pia zile trauma za utotoni hukuwa nazo na kutokuona thamani ama ya mtoto, kwamba kutokuona thamani ama ya mtoto au mke. Kama utotoni aliwahi kutelekezwa au kunyanyasika, hukuwa nayo hiyo hali. Huyu akaja akasema kwamba hatengenezewi ila atakuwa katika maadili mpaka muda wake utakapofika. Atakuwa na atakayempenda. Mara nyingi njaa ndo zinafanya mabinti wakengeuke mara nyingi. Haya bwana. So huyu hapa sema kwamba yeye bwana atahakikisha kwamba mtoto wake anamkuza katika mazingira ambayo ni mazuri, ya kutotamani maisha mepesi kwa kujivua utu wake. Au akaja akasema kwamba mwanamke akikupenda hauhitaji kumuongopea. Anasema kwamba anajiongopea mwenyewe. Anasema take hearts baby, kwa sababu kwamba bwana ulonaye wewe ananifata fata na mie, kaona humfai wewe, huna mambo, usimzingue, pambana dada, hamna mwanaume peke yako, pambania kombe. Huyu akaja akasema kwamba Pacome Nai. Huyu akaja akasema kwamba du, kweli Nai kapenda ise.